إيماننا القول والتصديق مع عمل، فالقول مر فصدقه وكن عملا بما عليك الإيمان مفترض، والنفل إن كسلا فافعله مجتهدا.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kipindi chetu hichi kizuri kabisa, Jifahamu katika Imani Yako, tukiwa katika sehemu ya 5. Tulizungumzia kwamba imani ni Uislamu na Uislamu ni imani. Sheikh Hamis, sasa tunataka tufahamu mwenye kufanya madhambi, je, ana imani?
Naam, swali zuri sana kwa hakika. Jawabu, mwenye kufanya madhambi hana imani. Kwa nini hana imani? Kwa sababu ni nani muumini? Muumini mambo mangapi tulisema? Matatu.
Matatu.
Jambo la kwanza moyoni anayo.
Moyoni,
Jambo la pili ulimi anayo. Jambo la tatu matendo anayo.
matendo.
Hana? Hana, kafanya maasi. Na imani ikitoka moja imeondoka yote. Atuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi, munaamini baadhi ya kitabu na kukataa baadhi. Fama jazau man yafalu dhalika illa khizyun fil hayati dunya, malipo yake nini kama si kupata udhalili katika maisha ya dunia. Wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi, na siku ya kiyama atarejeshwa katika adhabu kali. Muumini hapeleki katika adhabu kwa mtu ana imani. Wal imanu la yajtamiu bil masiya, imani haikusanyiki na maasi. Imani mbali na maasi mbali, ni dhidani la yajtamiani, ni vitu viwili visivyoweza kukusanyika. Na Allah mtukufu kawasifu watu wenye imani, bali akawataja, amesifu watu wenye imani katika aya nyingi, na haja kuzitaja. Sawa, aya nyingi maana yake nani waumini ametaja, ibadur rahmani kawataja, umefahamu? Halafu yake kawataja watu wenye kuasi kwamba hawana imani, akasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mwenye kuzini hali ya kuwa nikiwa ni muumini, haiwezekani.
Sahihi.
Tayib, hapa yanabaki mabhath yepi? Tumesema imani ni Muislamu, imani ni Uislamu na Islamu ni imani. Je, mtu muasi ikiwa hana imani, maana yake hawezi kuitwa muumini. Je, aweza kuitwa Muislamu? Sawa? Kisheria, jina lake la kisheria haitwi, anaitwa mnafiki. Na hivyo ndivyo alivyogawiwa katika Qur'ani, Surati Al-Ahzab aya ya mwisho kabisa, liyu'adhiba Allahu almunafiqina liyu'adhiba Allahu almushrikina walmushrikat, Mungu apate kuwaadhibu washirikina wa kiume na washirikina wa kike, kundi la kwanza. Walmunafiqina walmunafiqat, na wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, kundi la pili. Wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minati, na Mungu awasamehe waumini wa kiume na waumini wa kike, kundi la ngapi? La tatu. Haya ndo majina ya kisheria. Kwa mtu muasi jina lake special alilopewa na Mola wake linaitwa munafiq, mtu mwenye madhambi, mtu anayezini, mtu mlevi, mtu mwizi, jina lake special alilopewa na Mola wake anaitwa nani? Munafiq. Je, kwa nini sisi tunamuita Muislamu? Watu tunasikia mtu muasi sasa, Muislamu yule yule anapewa lile lughatan, kilugha, sio kisheria. Anaitwa Muislamu kilugha. Kwa nini? Kwa sababu yeye ametamka kwa ulimi tu, kwa kama kwamba amejifananisha na Waislamu, kwa anaitwa Muislamu kilugha, lakini si kisheria. Kisheria jina lake ni nani? Ni munafiki. Tayib, tukiacha kumwita Muislamu tukamwita munafiki, maana yake ndo katoka katika mila? Jawabu la, atabakia na sifa ya muwahid, kwamba anampokesha Mwenyezi Mungu moyoni, anaamini Mungu ni mmoja, anaamini mtume, anaitwa muwahid.
Wahi.
Muwahid. Kwa hiyo atakuwa ni munafiq muwahid, munafiq muwahid. Hiyo ndio majina yake ambayo anaendana nayo mtu muasi kwa mujibu wa vigawanyiko vya imani. Kwa maana hiyo basi, duniani hapa duniani tukitaka kuwagawa watu kwa mujibu wa imani, kwa mujibu wa Uislamu, tutawagawa makundi mangapi?
Matatu.
Makundi mangapi? Kundi la kwanza waumini ambao ndio Waislamu, ndio wacha Mungu, ndio mawalii wa Mwenyezi Mungu, ndio wapenzi wake. Hili kundi la kwanza. Kundi la pili wanafiki, na wanagawanyika wanafiki makundi mangapi? Mawili, ima awe mnafiki mshirikina au awe mnafiki muwahid, tumetaja huko mwanzo. Na kundi la tatu mshirikina moja kwa moja, ambaye kasema kwa uwazi, hana moyoni wala hana rohoni wala wapi.
عليت نجل أبا فهو حجتنا، أما ترى فخره للمسلمين حلا، ومن قفى إثرهم من كل.
Sawa? Allahu a'lam.
السلاح لقمع الخصم حين غلا.